KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na muungano wa walinzi wa binafsi unaitaka serikali kuingilia kati na kunusuru sekta hiyo, akidai kwamba inaendelea kuongezeka kwa kampuni za binafsi za walinzi wasiodhibitiwa. Akizungumza hapa Nairobi, katibu mkuu wa muungano huo Isaac Andabwa aidha ameitaka Wizara ya Leba na serikali kwa jumla kuharakisha utekelezaji wa nyongeza 6% ya mishahara kwa wafanyakazi jinsi ilivyoagizwa wakati na rais mwaka jana wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Leba. Wamelalamikia pia kuendelea kufutwa kazi kwa wanachama wake na kampuni mbalimbali za walinzi wa binafsi.
Ile mambo inatusumbua zaidi, kampuni ndogo zimekuja kumaliza kampuni kubwa, mpaka kampuni kubwa sasa zimeshindwa hata kulipa wafanyikazi. Mahali tunaelekea, hata minimum wage hatuna, overtime hatuna, mpaka tunashindwa tuelekee wapi.
Kitu ya kwanza, serikali isipee wale ambao investors ambao walipi minimum wage licenses, waende wapande viazi nyumbani. Kitu ya pili, serikali support wale ambao wanasaidia serikali kurun its company by paying taxes. Na hiyo mambo haistahili mkutano because ofisi ya regulator iko pale, ofisi ya CS iko wapi? Hapa. And lastly, we must have a governance document for this industry. Yes, like what we call protective security service wages order.
Mtu mmoja ameaga dunia huku